Ruto lumalisi nekenze kalonja kamechi khano waena na. Kana kalonjakho ta.
Tunatembea usiku hii mwezi wa 7 tumetembea usiku yote. Unaamuka kwa nyumba saa 4 ya usiku, watu wamejaa kwa maji, unakuja saa 2 nyumbani hata ulali, wanakuja kukuiba makuku na mbuzi kwa sababu umeenda kutafuta.
Tangu nikuja hapa hivi Namutokholo, nimeteseka kwa sababu ya maji. Tunaamuka saa ngapi? Saa 9. Na wamama, hata paka mabwana wameanza kuchoka na sisi. Hatuzai kwa sababu ya maji.
Tangu nianze kuwa mdogo mpaka sasa hivi niko mkubwa hivi, tumekuwa tuna shida ya maji. Hii area yetu ya Namutokholo maji hakuna.
Tumelia vya kutosha, wanaume wamepoteza wanawake ni kwa ajili ya maji. Wengine wanaamuka wanafuatilia wamama wanaenda wapi, wanaenda kutafuta maji. Wamevunja ndoa kwa ajili ya maji.
Sasa saa hii kweli mheshimiwa, vile alilaunch maji mwezi wa 3 mpaka wakati huu hatujaona maji. Tunateseka tu, tunakuja na mipira tunaweka hapa, hakuna maji. Hatujaona hata tone la maji likianguka chini. Sasa mheshimiwa, ulilaunch nini?
Mwezi wa 3 viongozi wamekuja hapa kulaunch maji, wanalaunch tank empty. Maji hakuna. Sasa sisi tunajiuliza tuko katika nchi gani? Sehemu zingine watu wanapata maendeleo, sisi maji huku hakuna.
Sasa saa hii tangu mwezi wa 3 mwaka jana mpaka saa hii maji hajawahi onekana, tumegojea maji.
Viongozi wetu walikuja wakalaunch maji, wakatuambia mkuje na mitungi. Mama wakabeba mitungi, maji hakuna.
Mpaka hata watoto wetu wenye tulizaa wa kwanza, hata wanaowoki, wananuka mkojo kabisa. Sisi tunataka, tunaomba MCA, hata kiongozi yoyote ule mwenye atachipuka na atutengenezee hii maji.
Ndipo upate maji mtungi mmoja, utatembea kilomita kama 5 hivi ndio upate maji. Sisi tumesahaulika kama sisi wa Kenya. Tunauliza serikali, tafadhali mtusaidie, mtupatie maji, kwa sababu sisi tuko na haki sawa sawa ya kupata maji kama Wakenya wenzetu.
Na hawa mama wanapita na maji wanaanguka kwa mto, hakuna hata bridge kule. Sasa naomba ya kwamba Mheshimiwa Waluke na Mheshimiwa Nangulu mshughulikie hilo jambo.